Mchezo umekamilika, Yanga amekufa 2-1. Tatizo ni nini?
Yanga wamecheza na timu nzuri sana ambayo ilianza mchezo vizuri na kutengeneza nafasi, na pengine kama wangekuwa makini Yanga wangefungwa hata mabao matatu kipindi cha kwanza, lakini utaona baada ya kufunga goli ile Yanga walijaribu kuja mchezoni wakapata bao la kusawazisha na wakaenda mapumziko wakiwa wamekomboa bao lile. Lakini naweza kusema kwamba discipline ya mchezo, hii timu kutoka Botswana, timu ya Township Rollers ilikuwa na discipline kubwa sana ya kiuchezaji ndani ya uwanja, na ndicho ambacho kimeiua Yanga katika mchezo. Alafu pia kukosa umakini kwa wachezaji wa Yanga katika kufanya maamuzi, makosa ambayo ni ya kimpira ndio yamepelekea Yanga kupoteza mchezo wa leo.
Imefungwa katika mchezo wa leo. Sijui unazungumziaje hii situation iliyotokea?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuisha mpira salama na wachezaji wangu kuondoka salama uwanjani. Mechi ilikuwa ngumu, kufungwa ni sehemu ya mchezo. Wanayanga tumefungwa na Watanzania kwa ujumla, lakini si tuliingia kimatokeo ya ushindi, ya kutaka kushinda, lakini kutokana na mistakes zilizofanyika ndani ya uwanja wachezaji, basi imetokea kufungwa ndani ya mchezo wa dakika 90.
Kwa jinsi ulivyoona mchezo wa leo, kuna matumaini yote mchezo wa marudiano?
Tuna matumaini kwa sababu wachezaji wetu wako vizuri na wachezaji wengine ambao walikuwa na injury wamekaa vizuri, wamekava kidogo. Kwa hiyo mechi ijayo itakuwa ngumu, wasije wakawa na matumaini kwa sababu wameshinda mechi ya leo hapa katika uwanja wa Taifa. Sisi kwao tunaweza kwenda kuwafunga kule kule kwao, kwa sababu huu ni mchezo. Sisi wachezaji wetu tutavyoondoka hapa wiki ijayo, tukicheza mechi ya Ijumaa na Kagera Sugar, tukishamaliza mechi ya Kagera Sugar hatuna mechi nyingine, tunaondoka kwenda kule.
Nashukuru. Huyu alikuwa shabiki wa Yanga. Ninaye shabiki mwingine hapa. Umeonaje mchezo wa leo?
Kiujumla mchezo wa leo binafsi nimeuona mchezo mzuri, kwa sababu wale ukiangalia upande wa Yanga wamefunguka, upande wa ile timu ambayo wageni wamefunguka, na kila mtu amecheza kwa uwezo binafsi. Ukiangalia kwa upande wa Yanga, kwa matokeo kama haya hayatulizishi wa Tanzania, kwa sababu ni matokeo ambayo tushakuwa tuko nyuma kimatokeo, lakini kwa kuwa ni matokeo katika mpira tunakubaliana na matokeo.
Rollers wameshinda. Unadhani wamewazidi nini Yanga?
Automatic kitu ambacho wamewazidi Yanga Rollers, mimi na kwa kutokana na uzoefu wangu, wale Rollers ni kwamba wamekuwa pamoja, wana experience zaidi, na ndio maana walikuwa wanafunguka, kwa sababu mpira una kawaida moja, mtu unakuwa na unaashumu kwamba nikipiga hapa namkuta fulani. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa Rollers. Ukipigwa mpira anakutana na mtu, na ndio maana pasi nyingi zilikuwa za Rollers kuliko Yanga.
Yanga wamefungwa nyumbani. Kuna matumaini yote mchezo wa marudiano? Na kwa mtazamo wako?
Kwa uhalisia ule, nikiwa kama Mtanzania bado niko nyuma sana kimatokeo. Lazima niongee ukweli. Kwa matokeo kama yale, Yanga matokeo ni machache sana kwa kuweza kuwini kuendelea mbele.
Shabiki huyo amekwisha kata tamaa kabisa, anasema mchezo wa marudiano Yanga kukata tamaa ni miujiza. Na shabiki mwingine hapa wa Yanga, umeona mchezo, unazungumziaje matokeo haya?
Matokeo nimeyazungumzia. Kwanza nasikitisha kwa kufungwa nyumbani, lakini nachowaambia Watanzania wasikate tamaa, na hakika tukienda kule tutashinda. Mpira kuna mambo matatu, kuna kushinda, kuna draw na kuna kufungwa. Lakini mimi na imani tukienda kwao tutawafunga. Yaani imani hiyo ipo. Kama wenyewe wameweza kutufunga kwetu, na sisi kwao tunaweza tukawafunga.
Nimesikia sehemu kubwa hapa watu wanalalamikia kipa. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje?
Kipa sio tatizo, hiyo ni mambo yanatokea, unaona, kwa sababu kipa amedaka vizuri. Sema tu ni mistake imetokea. Wenzetu leo wameshinda, sisi mpira tumecheza vizuri, lakini bahati ilikuwa sio ya kwetu. Lakini na imani tukienda kule tutashinda. Hiyo imani ipo. Naomba Watanzania wasikate tamaa na muondoe shaka, ushindi upo.
Baada ya kusikiliza mawili matatu kutoka kwa mashabiki, Yanga imefungwa, nini watafanya kwa kujiandaa na mchezo wa marudiano utakaofanyika baada ya wiki moja? Nikiripoti kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ni mimi Ibrahim Bakari wa MCL Digital.